Jeshi la Polisi Mkoa wa Kusini Unguja tunaendelea na programu ya utoaji wa elimu kwa jamii ya wananchi wa Mkoa wa Kusini Unguja, na jumla ya mikutano ipatayo 64 imefanyika katika kipindi cha Septemba Oktoba mwaka huu 2022 katika maeneo mbalimbali ya mkoa yakiwemo maeneo ya shehia, vijiji na maeneo ya skuli au shule mbalimbali. Elimu iliyotolewa ni kuhusiana na utatuzi wa migogoro mbalimbali ya wananchi ikiwemo migogoro ya mipaka, ukamataji salama, upekuzi wa wahalifu, udhalilishaji wa kijinsia, usalama barabarani, ukatili wa kijinsia, utoro mashuleni, doria na uimarishaji wa doria maeneo ya mahoteli na fukwe za kitalii tulizonazo katika mkoa wetu wa Kusini Unguja. Utoaji wa taarifa za siri za wahalifu na uhalifu na matumizi ya madawa ya kulevya. Ndugu wanahabari, katika utoaji wa elimu wa shuleni, wanafunzi takribani 2000 wa shule za sekondari na za msingi wamefikiwa na kupatiwa elimu ya kupinga vitendo vya udhalilishaji. Jumla ya shehia 16 zimefikiwa ambazo ni Jumbi, Kikungwi, Unguja Ukuu Kaepwani, Unguja Ukuu Kaebona, Unguja Ukuu Tindini, Uzi, Ng'ambwa, Pete, Ukorongoni, Marumbi, Chwaka, Cheju, Zuyani, Cheju, Chumile, Bungi, Ubago na Koani. Aidha, elimu ya kupinga vitendo hivyo ilitolewa katika redio na jumla ya vipindi vitano vilirushwa katika redio ya Kati vipindi vitatu iliyoko Binguni na redio Mtegani vipindi viwili iliyoko Makunduchi. Kwa upande wa wanafunzi, elimu katika mashule au maskuli mbalimbali yalitolewa na mambo muhimu ya usuo mikakati ya kuzuia watoto kuingia kwenye mabaa na sehemu za kumbi za starehe, kuwarejesha wanafunzi watoro mashuleni, kuandaa kamati za kushughulikia wanafunzi watoro, nidhamu kwa wanafunzi, vijana na utandawazi, wanafunzi kutojiingiza katika vitendo vya kimapenzi na ushirikiano wa walimu na wanafunzi kwa jeshi la polisi katika kupambana na kuzuia uhalifu. Ndugu wanahabari, kwa upande wa usalama barabarani, elimu iliendelea kutolewa ikiwa ni pamoja na elimu ya utii wa sheria bila shuruti, bodaboda kutoshirikiana na wahalifu, wajibu wa sifa za kuwa dereva bora wa bodaboda, kutokutumia magari mabovu kubeba mizigo, sheria za usalama barabarani, kuwa na leseni, kufuata taratibu zote za usalama barabarani, mfano kuvaa helmet, yani kofia ngumu, kutoendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi, kuepuka upakiaji mbaya wa mizigo na abiria, kutojihusisha na makosa ya udhalilishaji kwa mabinti au wanafunzi wanaowabeba kama abiria, pia kutojihusisha na madawa ya kulevya na kubeba wahalifu na mali za wizi. Kwa kipindi cha mwezi Septemba hadi Oktoba mwaka huu 2022, makosa ya usalama barabarani yaliyokamatwa na kutozwa faini ni jumla 399 na watuhumiwa waliofikishwa mahakamani na kupatikana hatia ni jumla 451. Ajali zilizosababisha vifo kwa kipindi hicho ni 4 na watu wawili walipoteza maisha katika ajali hizo.